Sema ni kujifunza kila siku, na wanasema kutembea pia ni shule, na moja kati ya vitu ambavyo mimi natumia kujifunza vitu vingi zaidi kimazingira, utamaduni na mambo mengi yanayohusu Zanzibar ni kupitia kipindi cha Chimbuko Letu.
Hey. Ah, binti yaweza
Mimi ni mtembeaji haswa na nimekuwa nikizunguka mitaa nyingi sana kukuchambulia ama kukufahamisha asili ya majina mbalimbali ambayo yanapatikana kwenye mitaa yetu hapa Zanzibar.
uje ukae usikilize.
Naitwa Isa Saidi Ibn Ali. Unaweza ukaniita Chiwile Jayara pia sio mbaya. Maeneo ambayo nipo leo kuna njia ndefu sana. Moja kati ya mtaa ambao una sifa ya kuwa na njia ama barabara ambazo zimenyooka, lakini zinapoingilia haupaoni wala zinapotokea pia haupaoni.
Niambia natakiwa
Unaona tu njia ndefu. Panaitwa Kwahani. Kuna historia kubwa sana ndani yake, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinafanywa hapa.
Balima kuna mambo hapa kusema tayari njoo.
Tulisikia kulikuwa kuna mashindano ya farasi yalikuwa yanafanyika maeneo ya hapa. Je, ni sehemu gani?
Wale kwa mfano dohara hapo vipi hali bwana? Salama.
Wajuzi wa mambo watakuja kutujuza hili kupitia kipindi cha Chimbuko Letu. Ungana na mimi upitie dakika 30 za kukufahamisha mengi ambayo haujajui kutokea kwenye Chimbuko Letu.
Hatakiwi hayo. Atakuwa historia. Itakuwa historia ya Kwahani. Nikamwambia mimi nimezaliwa Kwahani, nimekulia Kwahani, nimecheza Kwahani, uwanja wa farasi na mchanga mwingi, lakini hiyo uwanja wa farasi wa zamani sio wa leo.
Nyuma ya kamera ndugu yangu anaitwa Eddie, almaarufu unaweza kumuita Said Ali Ibn Sayyid, ambaye amehakikisha mchanganyo wa picha na mambo mengine yote yanakuwa mizuri, kuhakikisha pia unapata picha pamoja na muonekano mzuri wa kile ambacho tunakifanya kupitia Chimbuko Letu.
Uwanja wa farasi ulikuwa hauna maji, ulikuwa na mpira tu, ikawa kuja
Kuwa na mimi. Nilikujuza pale mwanzo kwamba niko maeneo ya Kwahani, maeneo ya uwanja wa farasi hapa. Niko na bibi yangu. Tumekuja kuangalia historia ya Kwahani. Kwa nini panaitwa Kwahani? Tunajaribu kuchimbua kupitia Chimbuko Letu tuweze kufahamu historia yake hasa. Kwahani, asili ya jina la Kwahani ni nini?
Kwahani kuja kwa jina lilikuja kwa farasi yake kama haya shamba kuhani farasi kuhani mchanga mwingi. Uwanja wa farasi wa zamani sio wa leo. Mpira wakati wa michezo kama visada toka zamani, cheza visada virusi, lakini sasa hivi uwanja wa farasi na matope, lakini kuna bonde ambapo uwanja wa farasi wa zamani ulikuwa mkubwa kuliko kulikuwa kuna nyumba Oria.
Huyu Hani alikuwa ni mtu wa aina gani? Kwa sababu tuliambiwa kwamba Alinato alikuwa ni Muhindi. Je, huyu Hani ambaye anazungumzwa kwamba ndio mwenye Kwahani yake alikuwa naye ni mtu wa aina gani?
Na uwanja wa farasi hata ilikuwa safari ya kufikia
Tukizungumza Kwahani, labda kwa wewe unapoiangalia Kwahani kwa kuendea barabarani huku mwisho wake wapi, na kwa kuendea huku mwisho wake wapi Kwahani?
Kwahani kufikia hapa mpaka ufike pale barabara.
Mashindano yenyewe yalikuwa yanafanyika hapa, na kwa maelezo ya bibi ni kwamba uwanja ulikuwa mkubwa sana kabla ya nyumba hizi hazijajengwa jengwa pembeni, lakini sasa hivi jiografia huwa inabadilika kulingana na wakati. Mahitaji ya makazi ni makubwa, lakini pia mwingiliano wa watu na vitu kama hivyo inaelekea kubadilisha historia yenyewe na kufanya uwanja wa farasi ambao alikuwa anafanyika mashindano ya farasi kwa kipindi hicho kuwa mdogo kiasi hichi, na kwa sasa hivi hapawezi kutumika tena. Kuna magugu mengi sana na maji yamekaa. Hili ni chimbuko letu. Tumechimbua historia ya Kwahani, tumefahamu machache kutoka kwa bibi yetu, ametufahamisha alhamdulillah. Hii ni historia inabakia kwa kwetu kwa ajili ya vizazi vijavyo kwamba kwa nini paliitwa Kwahani. Mwenyewe alikuwa anaitwa Hani ambaye ndo alikuwa mkazi wa hapa. Kule alikuwa anakaa Alinato, huku alikuwa anakaa Hani. Watu walikuwa wamegawana bwana, zoni lote ilikuwa la mtu mmoja.
Tuendelee kuwa pamoja, tuzungumza na vijana pia ambao wanapatikana maeneo haya, Kwahani ya zamani na Kwahani ya sasa hivi, kitabia Kwahani ikoje na mambo mengine mengi ambayo tuyafahamu, tutakuja kuyafahamu pia kutokea hapa. Endelea kubakia na mimi. Baada ya bibi tuko na mzee wetu mwingine naye atatufahamisha. Asalamu alaykum.
Alaikum salamu.
Unaitwa mzee nani?
Abdallah Juma Khamis.
Abdallah Juma Hamisi. Ni mkazi wa hapa ama mzaliwa?
Ni mzaliwa, mfano ni mzaliwa, nimekuja Mtua miaka 18.
Mzaliwa. Miaka 8 Kwahani ilikuwaje?
Kwahani ilikuwa pori. Hapo tulipohamia sisi mwanzo ilikuwa ni pori, huku kote ilikuwa hakuna nyumba. Nyumba zilikuwa laini hiyo tu.
Na mlihamia kutokea wapi?
Mimi kutoka Miembeni.
Mlikuwa mnakaa Miembeni mkahamia huko. Tumezungumza na bibi yetu pale, ametuelezea kidogo kuhusu Kwahani. Huyu Hani wewe unamfahamu ni mtu kutokea wapi?
Mimi huyu Hani simfahamu, bali namfahamu alikuwa akipokea pesa za viwanja Abrahamani, na ofisi yao ilikuwa ile branch ya kwa Linato sasa hivi.
Kwa Linatu ile.
Ile ndio ofisi yake.
Okay.
Ilikuwa jioni jioni anapita mwisho pesa 4 4 kiwanja unalipa kwa mwezi pesa 4.
Kwa hiyo viwanja vilikuwa vinakodishwa.
Naam, ilikuwa pesa 4 4. Mwenyewe shamba alikuwa anachukua pesa 4. Ikaenda kenda mpaka mapinduzi ikakatika habari zile. Unasikia? Sasa hii Kwahani ina aina nyingi.
Ndio.
Kuna Kwahani Mzambarauni, kuna Kwahani Mbunini, kuna Kwahani Mpopooni, kuna Kwahani Mdorianini. Hiyo ni history hiyo ya majina.
Ndio.
Lakini sasa wewe unaita yote Kwahani.
Hiyo huo Kwahani kwenye Mdoriani ilikuwa iko sehemu gani?
Mdoriani kule kwa Linato.
Na Mbunini?
Mbunini ilikuwa laini ya tatu kule. Kuna Kwahani Minazi Mikinda inaitwa Baja kule. Ndio Kwahani Minazi Mikinda. Kulikuwa na wazee, nyumba za wazee zilikuwa iko pale.
Okay.
Enzi hizo kulikuwa na nyumba za wazee, ndio baada ya kuhama pale wakaenda zao huko Sebleni, wengine wakaenda Welezo.
Sebleni. Okay.
Hiyo ndio Kwahani. Alafu kuambia Kwahani Mzambarauni kwa Bimwashamba.
Hapa katikati.
Katikati hapo ndio Kwahani Mzambarauni. Ukiambia Kwahani kwa Sharifu, kuna njia moja kwa moja unatisia Bomani kule. Ndio Kwahani kwa Sharifu huko.
Okay.
Unasikia? Hiyo ndio ilikuwa Kwahani.
Lakini mwisho wa siku yote ni Kwahani, ila imegawanyika tu majina.
Yote ni Kwahani. Hiyo ile vitongoji vyake.
Hayo majina sasa hivi bado yanatumika tena au mnayajua tu nyinyi wazee?
Tunajua sisi tu. Lakini ukimuuza mwingine hajui. Ukimuuza Kwahani Mzambarauni hapajui. Kwahani kwa Sharifu wapi hakujui.
Historia zimepotea. Historia zimepotea na zinaendelea kupotea. Tunajaribu kuwauliza uliza vijana wanajua kwa nini paliitwa Kwahani, vijana hawajui. Ili tatizo ni la vijana au lenu nyinyi wazee?
Letu sisi tunafahamishwa tu kwa mkoa watu wa mjini sasa. Vijana kila mmoja na anakaa Kwahani. Na enzi hiyo Kwahani mtu ukwambie anakaa huko Miembeni. Umwambie saa 2 za usiku njoo Kwahani, haji. Njoo Kwahani, haji.
Nyumba gani hapa ambazo
Nyumba za zamani zilikuwa laini mbili. Basi hizi unazoona zote mle. Zote. Zimekushia nyumba yote hiyo nyuma. Hizi zote unazoona mle hizi. Hizo. Kwa uvuke hapa unaenda pale kwa Linzi, unaenda kwa nyumba tena.
Kwenda kwa lini?
Lakini huku laini mbili
Utaratibu ulikuwa ni wa kukodi maeneo, kwamba mwenyewe alikuwa anapita anachukua pesa ya shilingi
saa 4
pesa nne. Baada ya mapinduzi serikali ilisema kwamba watu wachukue tu maeneo ama ilikuwaje?
ndio ilikuwa viwanja bure. Marehemu Mzee Karume viwanja bure, maji bure, ndio alikuwa nacho ndo anacho.
Alikuwa anacho ndo anacho,
Tena ndio baada ya hiyo ndio watu wakajenga jenga wengine hivyo hivyo, twende twende. Sasa imekuwa
na ukiangalia kulikuwa ng'ambo, kwa hiyo na mtu alikuwa hata hapa
kulikuwa ng'ambo. Uwanja ulikuwa safi sana. Uwanja ulikuwa haukai maji.
Hapo mwanzo palikuwa hapa maji, msingi wetu ulikuwa ni huu ulipita kwa Abdalla na hao walikuwa haukai hayakai, nikinyia mvua mara dakika 15 anza. Sasa hivi imevamiwa, misingi yote imeteremsha hapa.
Bibi yangu hapa nimefahamishwa na historia, naye anafahamu mambo mengi sana kuhusiana na Kwahani. Bi Mariam ametuambia kwa nini paliitwa Kwahani, na tukafahamishwa pia si Kwahani Mzambalauni, si Kwahani wapi, zote tumefahamu. Shikamoo bibi.
Marahaba, hamjambo?
Hatujambo. Unaitwa Bi nani?
Naitwa Bipili Binti Muhammad Nambaga.
Pili Binti Muhammad Nambaga. Mbona hili jina kama maarufu Nambaga hili?
Umelisikia wapi kwingine?
Kama kuna sehemu nimewahi kulisikia, alikuwa mtu mzito inaonyesha au?
Mtu mzito eh?
Alikuwa nani?
Babangu ndio yeye Muhammad Nambaga.
Alikuwa na cheo gani?
Alikuwa polisi tu, alikuwa na cheo.
Tunaongea na mtoto wa polisi hapa, Bipili. Bipili, tumekuja kuangalia historia ya Kwahani. Kwa nini paliitwa Kwahani? Tumeelekezwa na watu wazima wengine kilichokuwa kinafanyika uwanja wa farasi zamani. Tunataka tuongelee ile in general. Kawaida vijana ama watu wa sehemu fulani wana tabia ya kujivunia kitu kwenye mtaa wao. Nyinyi enzi za ujana wenu hapa Kwahani mlikuwa mnajivunia nini?
Sisi tunajivunia kama vijana wa Kwahani, ni watoto wa Kwahani. Wakati huo Kwahani sio sasa wala unga wengi. Wakati huo Kwahani inaheshimika, na ulikuwa mtaa huu wenyewe wa Ndengereko, wa Makonde, wa Manyema, watu wa barabara sana, ndio ulikuwa ndo mtaa wao.
Burudani za hapa ilikuwa juma ngapi na juma ngapi?
Jumamosi kulikuwa ndarandara, uwanja wa farasi, wale mchanga mwingi. Kulikuwa na ngoma nyingine inaitwa Ngwamba ya Ndengereko.
Fika ya Jumamosi ashikiki mtu.
Na hashikiki mtu eh. Watoto utakuta Kwahani kwenye ngoma.
Ulikuwa miongoni mwao?
Amesikiza ngoma siwezi sasa. Sijacheza.
Ulikuwa mtu wa, ulikuwa uko kwenye upande gani zaidi?
Mimi nipo tu mtizamaji au mkaaji nyumbani, lakini sio mcheza ngoma.
Mtizamaji. Ukorofi wa vijana wa zamani. Sasa hivi tunasikia watoto wanapigana, sijui wizi madirishani. Zamani wakorofi wao walikuwa wana tabia gani?
Wakorofi walikuwepo, lakini sio kama sasa. Walevi walikuweko, lakini sio sasa hivi imekithiri, maana umekuja unga. Yaani kulikuwa na tende na bangi tu. Sasa umekuja ulevi wa unga tena maradhi. Wizi umekuwa wingi.
Mtu mkorofi wa Kwahani zamani atakuwa tu mlevi na mvuta bangi, lakini sasa hivi imekuwa too much. Tabia za vijana wa zamani na za vijana sasa hivi ziko tofauti sana. Kimetokea nini hapa katikati mpaka kupelekea mambo haya?
Hapa katikati imepelekea sijui kitu gani, unga sana huu. Ndio ulioharibu sana vijana Kwahani.
Sifa kubwa ya Kwahani ni hiyo.
Sipakuwa Kwahani walevi.
Mambo ya kukabakaba nini?
Hapo Kwahani.
Mpaka wewe mwenyeji.
Mpaka mimi mwenyeji, lakini mimi hajawahi. Wakiniona mama bibi. Hilo nawashukuru. Hata nikatafuta saa 6 za usiku, basi utasema mama pita, lakini usipite saa hizi bwana, mitaa hii bwana. Basi tunapita.
Katika vitu ambavyo vilikuwa vinafurahisha sana zamani ni watu kuwa na adabu sana. Na kwa maelezo yako kwamba umeniambia pia vijana wa siku hizi nao wana adabu kiasi chake, kwamba hata ukipita usiku pia kwa hiyo hiyo tabia bado ipo.
Kwa watu wake, lakini sio watu wote. Zamani tabia ilikuwa nzuri, mtu muona kizee kule unakwenda kumpokea.
Sasa hivi ukipokelewa huo mzigo utafika.
Haufiki na la huona utakokwendea. Sio unakwenda hivyo unakuja kupokelewa, huoni hasa na wala mtu umuone.
Asante sana.
Haya, asante.
Bipili ametufahamisha Kwahani ya zamani, wauni wao walikuwa watu aina gani, tabia, lakini kwenye mambo ya ustaarabu pia watoto kuwa na heshima ni vitu ambavyo vilikuwa vinazingatiwa sana kwa kitambo hicho, lakini sasa hivi Yani bwana, ukipokewa mzigo wako unaweza usipate tena. Mimi nakushukuru, nashukuru pia kwa wale wote ambao tumeendelea kuwa pamoja kupitia chimbuko letu. Mimi naitwa Isa Saidi Bin Ali. Hii ni street ambayo inapatikana vitu vingi sana Kwahani. Kuna vijana wengi ama kadhaa wa kadhaa wanapatikana kwenye mitaa hii. Hapa ni ukienda huku unatokea ndio Kwahani, huku mbele nasikia kuna kanisa huku. Lakini kwa huku ni Kariakoo, maeneo kama unaenda kutokea Kijangwani nyuma ndio street hiyo hapo. So hapa ni Kwahani na niko very proud kwa hapa. Nitaenda kuzungumza na vijana kama wawili hivi, alafu tuna sign out kwa sababu time pia imekuwa si rafiki, lakini hili ni chimbuko letu. Tumezungumza na watu wazima kuhusiana na Kwahani, historia ambayo wao wametupatia ni historia kubwa sana, lakini tunarudi pale pale, kuna tatizo la watu wazima kuto kuwafahamisha vijana wao kuhusiana na historia mbalimbali. Unaitwa nani bro?
Maulid Yusuf.
Maulid Yusuf, unafahamu kwa nini hapa paliitwa Kwahani?
Sifahamu kwa nini panaitwa Kwahani.
Lakini ni mzaliwa wapi?
Angalau kwa Natu.
Umezaliwa kwa Alinato.
Right.
Lakini kwa Alinato na Kwahani si mbali.
Haina tofauti. Ni hapo hapo. Lakini katika mgawanyo wa mitaa ndio unakuta kama hicho.
Umeshawahi kukaa siku moja ukamuuliza labda mzee wako ama kutamani kujua kwa nini paliitwa Kwahani?
Nimewahi. Niliambiwa kuna mzee alikuwa anaitwa Ali Natu na kuna mzee alikuwa anaitwa sijui Kwahani kama hivyo. Lakini wapo wazee ambao wanaweza kutusaidia hicho kitu. Kuweza kutujua.
Wazee tumezungumza nao, wametupatia historia. Tunataka vijana, je, mnajua hili?
Sifahamu. Kiundani zaidi sielewi. Labda ndo nianze sasa hivi kufuatilia niweze kujua ili siku nyingine mtu akiniuliza nipate la kumjibu.
Kuna ulazima wa vijana kufahamu historia za mitaa yetu. Ulazima huo upo?
Upo. Napata kujitambua.
We ni kijana ambaye umezaliwa kwa Alinato, lakini mara nyingi unakuwa uko Kwahani, si ndio?
Right.
Kwahani kitu gani ambacho binafsi kipo wewe hukipendi?
Mtamu mirara. Kila kitu napenda. Serious nakwambia.
Ukisikiliza historia Kwahani ya zamani na ya sasa hivi kuna tofauti gani?
Ya zamani ilikuwa haiko poa, sasa hivi iko poa. Tofauti na ambavyo mtu anakiambiwa mtu Kwahani anavyochukulia anaona kiboko Kwahani unapoenda huko. Haiko hivyo, yani iko fresh tu. Kama mitaa mingine. Yaani Kwahani sio mboriborini, seriously kabisa kuna hiyo.
Vijana kuna vitu ambavyo huwa sometime tunajivunia, tunatamba sana kwenye mitaa ya watu wengine kwamba labda mi mtu wa hivi, mi kwetu Kwahani, sijui utaniambia nini. Kitu gani ambacho vijana Kwahani mko proud nacho, kile ambacho mnajivunia?
Usalama. Yaani watu wanaamini kwamba usalama Kwahani hamna. Lakini usalama upo wa kutosha.
Hatukabu.
Hatukabu. Hatukabu, amini sasa hatukabu.
Tunaweza tukapita nyumba 10 tukakuta zina tobo ambalo watu wamekata dirishani.
Hiyo mitaa mingi, sio la kama Kwahani labda au mtaa gani, mitaa mingi tu watu wanakatiwa waya za madirisha kwa ajili ya kuibiwa simu. Sababu hizo hapo mimi sichagui sehemu kwenda kuiba. Sehemu yoyote tu anaweza akiamua kuiba anaiba.
Nitajie watu wawili maarufu ambao unajua hapa Kwahani yani star.
Chiwile JR wa kwanza.
Mwingine
Oya, wapo wengi nawajua hapa.
nitajie wawili, mmoja ushamtaja, mwingine
Tukimtoa Chiwile JR, yani
iwe kwenye mpira, utangazaji, muziki, hapa Kwahani mwigizaji,
kuna Lucky wa Promise, Kwahani, kuna Triple M Kwahani.
na mnajivunia watu
Wote wasanii. Basi tusijivunie na wasanii.
wanafanya activities zote kwenye mitaa yenu, yani ile kujitoa kwa ajili ya jamii ya watu wa Kwahani wanafanya hivyo.
Kama huyu mmoja tunamuongelea hayupo. Yuko nje ya nchi. Anatafuta maisha.
Huyu hapa hivi.
Yule ambaye yupo Lucky ni rais wa wasanii hapa Zanzibar tena. Naibu sijui wa vijana, sijui nani wa vijana, sijui. Yuko vizuri. Alhamdulillah.
Kwahani ya zamani na sasa hivi iko tofauti sana na kuna mabadiliko mengi. Kwanza swali letu kwa vijana, mara nyingi watu tunauliza, unajua kwa nini paliitwa Kwahani hapa?
Siwezi kujua kutokana na mimi nimekuta tu jina Kwahani.
Wala hujai kuuliza ukataka kufahamu.
Ya, kwa sababu ndo mimi nakaa kwa Linatu, afu Kwahani kama maskani tu yani, enzeni kama hivyo.
Je, kwa Linato wenyewe unajua pia kwa nini paliitwa hivyo?
Kwa Linatu siwezi jua kwa sababu mimi nimekuta naitwa kwa Linatu.
Wala hujai kuuliza na wala hutamani kuuliza.
Na wala sijai kuuliza. Sitamani kuuliza.
Kitu gani ambacho mtaa Kwahani watu wanajivunia nacho sana mtaa huu? Kitu gani watu wanajivunia sana?
Wanajivunia sana. Labda kama business yani ma business yani ndo kama hivyo yani vijana hawana kazi. Yani kiufupi hawana kazi za kufanya nini, labda kwenda kujituma. Sasa nifahamu kwenda kukamata hichi kugonga vyuma hawawezi. Watoto washazoea kukaa maskani nini, wabane wateja nini kete nini, ndo maisha waliozoea wao sio.
Kwa hiyo hiyo ndio proud ya watu wa Kwahani.
Watu wa Kwahani 300% yani wako hivyo.
Kitu gani ambacho unakikumbuka ambacho kilikuwa kipo kwenye mtaa huu ambacho unasema kitu hiki kidogo kwangu mimi naona afadhali, iwe tabia au mazingira, ama kuna kitu gani ambacho wewe unakiona Kwahani kidogo kinaifanya ionekane ni sehemu ya kistaarabu?
Labda tuseme kidogo zamani ndo kuna mambo kidogo vijana wameamka mipira mipira nini, tofauti na sasa hivi. Sasa hivi vijana le hawako hivyo yani, wamebadilika yani, wangulangada huyu bangi huyu hivi, tofauti na yani, tofauti na yani zamani na sasa hivi tofauti. Amini.
Kweli?
Serious.
Wale nimeongea na vijana wanasema zamani ndio ilikuwa hivyo, sasa hivi kumebadilika. Mambo ya ukabaji.
Mambo kabaji Kwahani hamna, kwa sababu unajua si sote tulokuwepo ndo wale wale. Wao ukipita huko chochoro umemkuta wao yule, umemkuta yule, kwa maana wao wenyewe wanakuwa wanaogopa, wanakuja wananunua vitu vyao alafu wanaondoka yani.
La.
And yeah.
Kuna ustazi yote unamjua mtaa huu wa Kwahani? Ustazi yani
Ustazi wapo wengi tu.
wawili?
Wawili wengi tu.
Tajie wawili ambao unawajua.
Ustazi Haji, kuna Ustazi Saleh, ndio.
Kwa hiyo kiimani pia tuko vizuri.
Tuko vizuri lakini ndio hivyo, hatufanani binadamu, tunakuwa hatufanani.
Haina noma. Unaitwa nani?
Naitwa Salu Abdalla Salu.
Sabu Abdalla Salu. Kazi yako?
Kazi yangu workshop kama vile mageti nini ndo kazi yangu yani.
Haina noma.
Pamoja.
Bado tupo maeneo ya Kwahani, tunazungumza na vijana wenzetu ambao wapo kwenye generation hii ya sasa hivi. Kuna vitu vingi sana ambavyo vipo na tulikuwa labda hatuvifahamu, tunavifahamu kutokea kwao. Wazee wanatupa historia, lakini na vijana pia nao kuna historia zao ambazo wanazikumbuka. Wapinzani wa Kwahani kimitaa ni watu wa wapi? Kwalinatu, Kijangwani ama sehemu gani wapinzani wenu?
Unajua kikweli Kwahani ni sehemu ya amani kabisa, ushafahamu eh? Tunajivunia kwa sababu tunaona kwamba kama wanavyoweza kusema kwamba Kwahani haina bifu na mtu yoyote, ushafahamu, kama ilivyo kwa wanavyosema tu Bongo kwamba hakuna matata, au Kenya hakuna matata, na hapa kwetu Kwahani hakuna matata. Kwa hiyo itabidi Kwahani haina bifu na mtu yoyote, kwa sababu Kwahani ni amani, iko peace, ni mtu yoyote anaweza kuingia na kutoka. Kikweli kwamba sisi wenyewe watu wa Kwahani hatuna bifu na mtu yoyote, kwa sababu hata ukiangalia hapa hii watu hapa watu Kwahani, population ya watu ni kutoka mitaa tofauti, ushafahamu. Ukiangalia ile wenyewe halisia basi huwezi kuwakuta, lakini wageni ni wengi sana. Sasa kama ingekuwa tuna bifu na watu baadhi ya mitaa fulani, basi hapa tungekuwa tuna ugomvi nao, lakini kweli kwa nakwambia Kwahani hatuna ugomvi na mtu yoyote sisi hapa.
Mtaa gani mkicheza nao mechi ya mpira huwa haiishi, lazima mzinguane?
Unajua kikweli kwamba mitaa ni mitaa yoyote, ushafahamu eh? Ambao kikubwa tunaangalia ni ule ambao upinzani wa ile mechi, ushafahamu eh? Sababu tunaweza tukacheza na mtu, tunaweza tukacheza mechi pengine na mtaa wote tu, lakini tunaangalia na ule umuhimu wa mechi, ushafahamu eh? Lakini sasa ni kwamba kama mitaa mingine sio ni kama huko mjini inakuwa ndo yani unaingia baina ng'ambo na mjini, hasa kweli ndo inakuwa pale, ndo inakuwa ndo beef na kwa mechi ndo haishi hasa pale, kwa sababu sisi wenyewe ng'ambo tunajivunia na mjini nao wanajivunia. Kikweli kwamba mtaa wa mjini huko tukicheza na mechi inakuwa ndo ile game inakuwa tough zaidi yani.
Kuna mitaa ambayo kawaida ina ile unit kwamba kwa mfano mtoto wa Kwahani anaweza akaenda Miembeni akazingua, lakini akisha kufika hapa aguswi tena, yani mnalindana ile kimtaa ile. Hizo tabia hapa kwenu pia zipo au mtu akichokoza manyago huko anakuwa yake mwenyewe?
Unajua kila kitu na utandazi wake, ushafahamu eh? Kipindi cha miaka ya nyuma ndo alikuwepo mambo hayo, ushafahamu eh? Pengine mtu akitoka, pengine mtu anaweza kachokoza ugomvi mita ghafla katoka grupu lile likenda, au sio bwana? Lakini sasa hivi kwamba kila mtu anachunga unga wake, ushafahamu, kwa sababu sasa hivi haiwezekani kwamba mkatoka grupu mkaenda mkafamia pahali, au sio bwana? Kufika kule mkamkatisha maisha, afu mkakuta siku anaweza katolewa mmoja tu, pengine au wawili tu, ushafahamu, waliobaki wote ile wanaachiwa. Sasa kweli kabisa hivi mambo hayo hamna. Sasa hivi mtu la kwako mwenyewe sema kubwa, utapokutikana kama mtu wa Kwahani na ule kama limekukuta, watu wanaweza kukusaidia, lakini mambo yale sijui kutoka sijui group sijui kwenda kuvamia wapi. Sasa hivi mambo hayo pia hamna sasa hivi.
Kwa hiyo michezo inaonekana kama ya kizamani sana.
Hivi michezo hiyo imekuwa kizamani kabisa sasa hivi. Yaani labda pengine utoke huko mbele uje upigwe kama hapa, kwa hiyo watu kama wanakujua, hiyo hatuwezi kukubali. Lakini sasa umepigwa huko from utoke from nowhere afu hapa ndio tukupige. Kitu hicho Yani kitu hicho hakipo kabisa hapa kwetu.
Wewe pia unajua kwa nini paliitwa Kwahani hapa?
Kikweli kwamba naweza yani kwamba naweza kufahamu, lakini kweli kwamba ninavyosikia tetesi za watu, au sio bwana, kwamba hapa alikuwepo mzee mmoja kipindi hicho alikuwa anaitwa Mzee Hani, ushafahamu eh? Kwa hiyo itabidi sasa ule mzee alikuwa ndo anakala mitaa hii hapa branchi, kwa kweli kwamba ndo yani kwamba ndo likatoka hilo Hani, ushafahamu, Kwahani, ushafahamu kwamba hii ndio sehemu, kwamba hii ndio sehemu ndio kwa hiyo ndio chimbuko lake tunavyosikia au wazee wanavyotuambia wengine.
Lakini hawajawahi kukuonyesha kwamba hiyo nyumba ya Mzee Hani ilikuwa wapi nini?
Hawajawahi kunionyesha nyumba Mzee Hani ilikuwa wapi. Lakini kweli kwamba tunafahamu ndio mitandao hiyo ya mabranch, kwa sababu ndio hiyo ndo nyumba za zamani hizo watu walipokuwa wanakaa humo. Ushafahamu, kwa sababu ndio hapo ndio kwamba ndio palikuwa pana huyo Mzee Hani mwenyewe.
Unaitwa nani?
Naitwa Harita Mbaraka. Ni mtoto wa Kwahani mwanangu, unavyoniona mzaliwa halisi Kwahani. Halisi. Yani mimi Kwahani, yani huwezi kumtaja, yani huwezi yani kumtaja, yani ukataja Kwahani basi usinitaje mimi yani.
Bado tupo Kwahani, na Kwahani inabebwa na vitu vingi sana ama mitaa kiujumla. Unaweza ukisema kwa mfano Jang'ombe inabebwa na timu mbili ambazo ni Taifa ya Jang'ombe pamoja na Jang'ombe Boys. Na tukitaja Tanzania inabebwa na kina Diamond, Alikiba na wasanii wengine wengi ambao wanafanya vizuri. Kwahani na mtu ambaye anaiwakilisha kwa namna moja ama nyingine kwenye upande wa maigizo na ni mtu mkubwa sana. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Naam.
Mimi nakufahamu jina. Watu ambao vijana wa kizazi hichi cha sasa hivi wanaweza kukufahamu kama nani?
Mimi ananifahamu kama Sekembuke. Naam, naam.
Kama wewe ni mtizamaji wa TV ama mtazamaji wa michezo ya kuigiza hapa Zanzibar kwa muda mrefu, nafikiri utakuwa jina la Sekembuke si geni kwenye masikio yako. Inawezekana sura kama haujaiona, lakini kwa kulisikia pia itakuwa umelisikia. Wewe ni mkaazi wa hapa kwa muda mrefu.
Sihaba muda mrefu kidogo.
Kwahani zamani kulikuwa kunasifika sana. Ulikuwa uko wewe, kuna jamaa mwingine yuko hapa mbele anauzauza supu hapa, anaitwa nani?
Chui.
Mbele kabisa kule juu. Kwenye tenki la maji pale.
Wapi?
Hapa mbele kama unataka kutokea juu kabisa kuna lazo magari, kuna jamaa anauza supu na ni mwigizaji.
Yuko hai ni marehemu?
Yuko hai.
Basi mkumbuke vizuri.
Limenitoka jina lake, lakini ilikuwa ni sehemu ambayo ina waigizaji wengi. Kuna vijana walikuwa wanafanya sijui bomu la wiki. Ilikuwa ni sehemu ambayo imechangamka kivipaji.
Laki. Laki alikuwa.
Sanaa, kwa upande wa sanaa hapa Kwahani, nini kimeua sanaa? Au ni mfumo mzima?
Sanaa haikuuliwa Kwahani, naona ni mfumo mzima wa Zanzibar yote nzima tu. Na hisi ndio wa sanaa wote.
Okay.
Sio kwamba labda Kwahani ndio imeua sanaa, hapana. Ni sehemu zote tu.
Sehemu zote zimepoa sanaa.
Sehemu zote zimepoa. Na naweza nikasema sio sanaa tu. Mambo yote yani Zanzibar, iwe michezo, iwe vitu gani, naona vyote vimepooza tu. Haviko upande mmoja.
Kwa muda ambao umepata nafasi ya kukaa hapa, na ni watu gani ambao unaona kabisa kwa mtaa wa Kwahani wanatuwakilisha vizuri kwenye tasnia mbalimbali, iwe mpira, maigizo, muziki na sanaa za aina nyingine?
Vijana ni wengi tu, walikuwepo wazee kama kina Mzee Bonde, watu wa Kwahani nao waliishi Kwahani nao wamefanya michezo mingi, kama unasema kina Ilaka, kina Alaki hao. Tuna vijana wa kizazi kipya na kuwepo hata tawini pale nao wanajishughulisha. Wengi wanajishughulisha na mambo ya swala za shughuli za maigizo na michezo tofauti tofauti kusema kweli.
Bwana Sekembuke, kwa zamani ambavyo ulikuwa wakati unahamia hapa ukiwa nafikiri ulikuwa ni kijana kijana nadhani, ama ulikuwa pengine ni kijana mdogo kabisa. Wakati unakuja hapa ni watu gani ambao ulikuwa unawakuta wao bado wanafanya maigizo enzi hizo?
Walikuwepo hapa bibi mmoja, najua wengine nimeshasahau. Kama huyo Mzee Bonde hapa mimi nimemkuta anashughulika na masuala hayo. Akawepo bwana mmoja anakuja sana hapa, alikaa watende wao, alikuwa nyumba hii hapa unaiona, alikuwa anaishi hapa. Akawepo bibi mmoja Bi Zaina, kama labda sikosei hilo jina lake, na walikuwepo wengi tu sana. Lakini kwa bahati nzuri na mimi unajua nilifika ukubwani, sikufika udogoni kabisa, sikulelewa hapa, sikukaa hapa, nimekaa kama miaka 20 na nimewakuta tena wanamalizia malizia hivi, Unaona? Sasa na mimi kwa shughuli zangu za kuingia na kutoka, za kuingia na kutoka, kina alikuwepo wanajishughulisha sana watu.
Bana, vipaji vipo long time hapa. Bana Sekembuke anahamia hapa, amekuta watu wanafanya na yeye pia akaiendeleza kile ambacho alikikuta watu wa Kwahani wanakifanya. Kwa sasa hivi Kwahani kidogo imekuwa sio Kwahani sana, yenyewe Zanzibar kidogo imekuwa iko chini na hatupati nafasi ya kuwasikia mara nyingi akina Sekembuke mpaka tukutane naye mitaani kama hivi. Unaweza tukashangaa bana, huyu umemtoa wapi? Lakini ndo tumemkuta hapa. Toka tunakuja mara ya kwanza tumezungumza mambo mengi, tumekuja leo pia mara ya pili tumezungumza mengi na yeye, na tukapata nafasi pia kamera yetu kuionyesha sura yake tena ili tuweze kufahamu kile ambacho kinaendelea. Bwana Sekembuke, wakati unahamia Kwahani ulifahamu kwa nini paliitwa Kwahani hapa?
Nilisikia watu tu kwamba alikuwepo bwana mmoja anaitwa Mzee Hani, labda ndio kaitwa Kwahani, lakini kwa kusikia watu tu kusema kweli. Na mchanga mwingi ndo hapa tulipokaa sasa.
Sehemu panaitwa Mchanga Mwingi.
Nimekaa kwenye baraza na kwenye mawe, lakini hapa unapopaona hapa, enzi hizo mimi nakuja kabla hata sijahamia eneo hili hapa lote ili, kabla hata hapa eneo hili halijajengwa, hapa ilikuwa hupiti, yani mchanga rangi ya njano kabisa kabisa hapa. Hupiti na baskeli hapa, lazima uburure hapa, hupiti na chombo cha aina yoyote. Ni mchanga mwingi, mchanga mwingi kweli, sio jina kwamba ni mchanga mwingi wa kweli hasa.
Huu mchanga umejengewa, pakavu sasa hivi.
Unajua dunia mara nyingi haikai pale pale, inakuwa na mabadiliko, aidha itarudi chini au itakuja juu, lakini ni mabadiliko ni lazima, kawaida ya dunia. Nakuja haya nakuja yale. Kwa hivyo ni upo tu, unapita na maji, unakaa kidogo, unafanyaje, lakini mabadiliko na mahitaji makubwa yamezidi hivi sasa hivi kusema kweli, unachotwa, unafanywa shughuli tofauti tofauti. Yeah.
Hiyo ni historia ambayo yeye anafahamu na anapajua kumbe mchanga mwingi kuwa ni hapa. Na mchanga mwingi wenyewe pale kidogo kwa mbele pale naona kuna mchanga mchanga pale. Naona mchanga mchanga upo kiasi, lakini sio ule mwingi ambao Bwana Sekembuke alikuta hapa. Mimi nakushukuru sana kakangu. Kwa jina halisi ni nani? Jina halisi kabisa lile la kwenye cheti cha kuzaliwa. Maana tunajua Sekembuke tu.
Ninalo jina halisi, lakini unajua ni miaka mingi na mimi hata kuingia mjini hapa sifikiri, labda nimeitwa kama mara tatu mara nne. Watu wengi wananifahamu hili kwa sababu toka nilipotoka kijijini kwetu Kikungwe huko nimetoka na jina lile la Sekembuke mpaka nimeingia nalo huku mjini, basi watu wanajua hilo hilo. Lakini jina halisi ninaitwa Shabani Muasi. Yeah. Shabani Muasi.
Bwana Shabani Muasi Sekembuke kwa mara ya kwanza. Mwenyewe anasema toka amekuja ameitwa labda mara mbili mara tatu. Kwenye simu yangu nabadilisha jina, naandika Shabani Muasi. Sijui kama nitakuwa nalikumbuka. Hili ni chimbuko.
Kuna tatizo unaweza ukaniita nisitikie ya.
Usitike.
Na yani sitofahamu hasa kusema kweli kama unaniita mie, sio kama labda nakusudia. Unaweza kaita akafikiri labda mtu mwingine, kwa sababu kama nilivyokuambia hakuna ambaye ananiita.
Dhamana yangu ni kuhakikisha nakupatia historia ya mitaa mbalimbali ya Zanzibar. Tunazunguka maeneo mengi, lakini leo nilikuwa Kwahani. Nimezungumza na vijana, nimezungumza na watu wazima. Tumefahamu mengi ambayo tulikuwa tuyafahamu kuelekea kwenye mtaa wa Kwahani. Mazingira yamebadilika, jiografia ndo usiseme. Tabia pia ni moja kati ya vitu ambavyo vimeongelewa sana, kwa sababu tunachoangalia ni mwenendo wa maisha halisi kwenye mitaa yetu ambayo tunaishi. Tumeambiwa kuna mtu alikuwa anaitwa Hani, ndo ambaye alikuwa mmiliki wa shamba hili, na mzee wetu katutajia kitu kigumu sana ambacho yeye mwenyewe ameshindwa kufasihi kwamba pesa nne. Pesa nne ni nini? Nafikiri kulikuwa kuna pesa 1, 2, 3 mpaka 4 ambazo zilikuwa zinatumika kama ada ya kulipia viwanja kwenye maeneo ya Kwahani huku, na ofisi kuu ya wakusanyaji pesa hizo zilikuwa ziko maeneo ya Kwalinato pale, ambaye naye pia alikuwa ni Muhindi, alikuwa anapatikana maeneo haya ya Kwalinato. Hilo ni moja kati ya zamana ambayo nimeifikisha ipasavyo, kama si kwa 100% basi 99.9%. Dakika zaidi ya 1800, nazungumzia sekunde zaidi ya 1800, nazungumzia dakika 30 za chimbuko letu zimefikia tamati hapa. Mimi naitwa Isa Saidi bin Ali, unaweza kuniita Chiwile JR. Nyuma ya kamera, kameramani wangu anaitwa Abdi Ebi, lakini unaweza kumuita Said Ali ibn Said. Amehakikisha mchanganyo wa picha, graphics zote na maujanja yote yanapatikana humo. Unaweza kunifollow kupitia Instagram @ChiwileJR, kupitia Twitter Chiwile Jayara na ZCTV kupitia Instagram, Twitter pamoja na YouTube channel yetu. Unaweza kusubscribe kwa ajili ya kutazama vipindi vingi zaidi ambavyo vinaendelea kutokea Zanzibar Cable Television. Siku na wakati mwingine, bye bye.